Na msikilizaji, kama ulivyokwisha sikia katika taarifa yetu ya habari, Ukraine imesema jeshi lake limesimama kidete dhidi ya Urusi. Nje ya taifa hilo, kansela wa Ujerumani amepinga vikali hatua ya kususia bidhaa za nishati kutoka Urusi, na tume ya ustawi wa amani ya Kenya imetoa orodha ya maeneo tete kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Kama ulivyo utaratibu wa matangazo haya, msikilizaji, baada ya kutusikiliza kwa dakika kadha, tutasoma ujumbe wako muhimu, tuandikie katika ukurasa wetu wa Facebook na ule wa Instagram. Kamandi kuu ya jeshi la Ukraine imesema leo kuwa vikosi vya nchi hiyo vimesimama kidete dhidi ya wanajeshi wa Urusi waliovamia Ukraine mwezi mzima sasa tangu kuanza kwa vita hivyo. Wakati huo huo, mazungumzo baina ya Ukraine na Urusi yanaendelea huku yakitajwa na rais wa taifa hilo Volodymyr Zelensky kuwa magumu. Daniel Gakuba anaarifu zaidi juu ya kinachojiri katika mzozo huo.
Kwa mujibu wa tangazo la kamandi kuu ya jeshi la Ukraine, vikosi vya Urusi vimeshindwa kusonga mbele katika maeneo mengi ya Ukraine, likiwemo la Slovianski katika mkoa wa Donetski kusini mashariki mwa nchi hiyo. Tangazo hilo pia limesema kuwa mji wa Mykolaiv umelindwa vizuri upande wa kusini kama ulivyo ule wa Chernihiv upande wa kaskazini mashariki. Katika mji wa Mariupol ambao umeshuhudia mojawapo ya mapigano makali zaidi katika vita hivi, kamandi ya jeshi la Ukraine imesema katika tangazo lake kuwa wanajeshi wao wamejizatiti na kujilinda dhidi ya mashambulizi kutoka kila upande. Kwa mujibu wa rais wa Ukraine, watu wapatao 100,000 bado wamenaswa katika mji huo wa bandari uliozingirwa, na kuongeza lakini kuwa wengine makumi kwa maelfu wameweza kuondoka, wakiwamo wapatao 7,000 waliokimbia mji huo katika muda wa saa 24 zilizopita. Kwa upande wake, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema katika taarifa yake kuwa helikopta yao chapa KA-52 imelishambulia na kuliharibu ghala la silaha la Ukraine bila hata hivyo kueleza mahali ilikofanyika hujuma hiyo. Ukraine inadai kuwa tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi Februari 24 imeweza kuziangusha na kuziharibu ndege za Urusi zipatazo 100. Madai hayo na taarifa zote zinazotangazwa na pande hizi kuhusu yanayojiri kwenye uwanja wa vita, ukweli wake hauwezi kuthibitishwa. Huku hayo yakiarifiwa, Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amesema mazungumzo baina ya nchi yake na Urusi yanaendelea kila siku, akiyataja kuwa magumu sana kutokana na masharti makali ya Urusi ambayo amesema wakati mwingine yanaonekana kuwa yenye nia mbaya. Urusi kwa upande wake imeilaumu Marekani kwa kukwama kwa mazungumzo baina ya Moscow na Kiev. Waziri wake wa mambo ya nje Sergei Lavrov amesema wajumbe wa Ukraine katika mazungumzo hayo wanabadilisha msimamo kila wakati, na kuongeza kuwa mtu hawezi kujizuia kushuku kuwa wanafungwa mikono na Wamarekani. Katika ujumbe wake kwa njia ya video, kiongozi wa Ukraine amesema anayo matumaini kuwa mikutano mikubwa muhimu itakayofanyika wiki hii, ikiwemo ya kundi la nchi za kidemokrasia zinazoongoza kiviwanda G7, jumuiya ya kujihami ya NATO pamoja na Umoja wa Ulaya, itaongeza msaada kwa Ukraine na kuzidi kuibana Urusi kwa vikwazo.
Ni Daniel Gakuba huyo. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesisitiza kupinga vikali hatua ya kususia bidhaa za nishati kutoka Urusi, akisema vikwazo ambavyo tayari vimewekwa dhidi ya taifa hilo vina athari kubwa katika wakati ambapo kuna mashaka kwamba hatua zaidi itaibua hatari ya matokeo mabaya katika uchumi wa Ulaya. Lilian Mtono na mengi zaidi.
Kansela Scholz amesema hayo wakati kukiwa na miito kwa mataifa ya magharibi kususia kabisa bidhaa zote za nishati kutoka Urusi baada ya kuivamia Ukraine. Scholz amesema ni lazima wawe wazi katika hilo kwa kuwa linaweza kuibua mzozo wa muda mrefu na mataifa yote yanapaswa kuungana.
Deshalb ist die Position der Bundesrepublik Deutschland Tat unverändert.
Msimamo wa Ujerumani katika hili haubadiliki. Kwa bahati mbaya, hili lina ukweli kwa wanachama wengi wengine tu wanaotegemea zaidi makaa, gesi na mafuta kuliko hata Ujerumani, na katika hili hakuna yeyote atakayeachwa nje.
Im Übrigen gilt das für viele, viele andere Mitgliedstaaten auch, die sehr abhängig sind von Importen von Kohle, Gas und Öl viel noch als Deutschland. Niemanden darf man in dieser Hinsicht im Regen stehen lassen.
Marekani na washirika wake wa magharibi wanaangazia iwapo Urusi inaweza kusalia katika kundi la mataifa yenye nguvu kiuchumi la G20 baada ya uvamizi huo, hii ikiwa ni kulingana na chanzo kilichohusika kwenye majadiliano kuhusu hatua hiyo kilichozungumza na shirika la habari la Reuters siku ya jana. Chanzo hicho kimesema kufuatia uwezekano kwamba jaribio la kuitenga Urusi mara moja huenda likapigiwa kura ya turufu na wajumbe wengine wa kundi hilo ambao ni pamoja na China, India, Saudi Arabia na wengine, kuna mashaka kwa upande mwingine kwamba baadhi ya mataifa pia hayatahudhuria baadhi ya mikutano ya G20 kwa mwaka huu. Wakati mataifa hayo ya magharibi yakifikiria kuiengua Urusi kutoka G20, balozi wa Urusi nchini Indonesia amesema mapema leo kwamba Rais Vladimir Putin anapanga kuhudhuria mkutano wa kilele wa kundi hilo utakaofanyika Indonesia baadaye mwaka huu. Rais Joe Biden wa Marekani kwa upande wake anaondoka hii leo kuelekea Ulaya akiwa na malengo ya kuimarisha mahusiano na washirika wake wa magharibi, kuongeza vikwazo dhidi ya Urusi, lakini pia likiwa ni jaribio la kuhujumu mzani wa nguvu za kijeshi wa baada ya enzi za vita baridi. Kesho Alhamisi, Biden atahudhuria mikutano ya kilele ya jumuiya ya kujihami ya NATO na ule wa mataifa yaliyostawi zaidi kiuchumi ulimwenguni G7. Biden pia atahudhuria mkutano wa Baraza la Ulaya. Siku ya Ijumaa atakwenda Poland inayopakana na Ukraine, na siku ya Jumamosi akitarajiwa kukutana na Rais Andrzej Duda. Huku hayo yakitarajiwa, Umoja wa Mataifa hii leo unajadili maazimio matatu kuhusiana na kuzorota kwa hali ya kibinadamu nchini Ukraine baada ya Urusi kuamua kuitisha kura kuhusu azimio lake kwenye Baraza la Usalama ambalo halitaji mashambulizi yake dhidi ya jirani yake Ukraine. Baraza Kuu la umoja huo limeanza kuangazia maazimio ya wapinzani hao wawili mapema leo, moja linaloungwa mkono na Ukraine na mataifa ya magharibi kwamba Urusi inahusika na kusambaa kwa mzozo wa kibinadamu na lingine lililodhaminiwa na Afrika Kusini ambalo halihitaji Urusi.
DW tunavuma kwa kishindo.
Huko Afrika Mashariki, msikilizaji, tume ya uwiano na utengamano nchini Kenya imeorodhesha maeneo zaidi yenye uwezekano wa kuzuka ghasia za baada ya uchaguzi mkuu unaopangwa kufanyika Agosti mwaka huu. Tume hiyo imechukua mwelekeo wa kuwahusisha wadau kama vile wanasiasa na viongozi wa kidini ili kuikabili. Mwandishi wetu Wakio Mbogo na taarifa zaidi.
Tume ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC imefanya mikutano kutathmini vyanzo vya ghasia za baada ya uchaguzi mkuu katika maeneo ya Nyanza, Magharibi na Kaskazini Mashariki mwa nchi. Tume hiyo imetangaza maeneo matano yaliyoko kwenye kaunti za Kisumu na Kericho yanayofaa kuangaziwa kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti kufanyika. Gillian Nyambu ni naibu mkurugenzi kwenye tume hiyo.
Kila baada ya miaka 5 huwa tunaenda uchaguzi, na hatutaki tutumie kitu cha uchaguzi kama sababu ya sisi kuvurugana, kama sababu ya jamii moja kuambiwa iondoke ielekee jamii nyingine. La hasha.
Kericho ni eneo linalotambulika kwa utajiri wake wa kilimo, hasa kilimo cha majani chai ambayo huuza kwenye soko la kimataifa na ni kati ya bidhaa za kuuzwa nje zinazotegemewa kwa uchumi wa nchi. Sekta hii imewavutia watu kutoka jamii tofauti wanaokuja hapa kufanya kazi kwenye mashamba na viwanda vya chai. Hata hivyo, historia ya uchaguzi eneo hili imekuwa ya kusikitisha, kwani kila wakati wa kipindi cha uchaguzi vurugu huzuka kati ya wenyeji na wageni. Ili kuikabili hali, tume ya NCIC imefanya mikutano na wadau kutoka sekta mbalimbali ikiwemo viongozi wa kidini, maafisa wa usalama, wataalam na wanasiasa kujadili ushirikiano katika kuangazia hali hii. Aidha, tume hiyo inaendesha kampeni ya amani kwenye mitandao ya kijamii kupitia #ElectionsBilaNoma ili kuwashawishi hasa vijana kukumbatia amani na maendeleo na kukataa kutumika kwa manufaa ya wanasiasa.
Tulipokuwa katika area hizi, tumekuwa tukimulika watu kutoka sekta mbalimbali, tukijadiliana. Kwanza tunamulika zile changamoto ambazo zinaanza kuibuka, ni mambo yapi ambayo ikiwa hatutaweza kuwa makini yanaweza kuzusha hali ya vurugu, kuzusha hali ya mtafaruku.
Gavana wa Kericho Paul Chepkwony ni kati ya wanasiasa wanaowarai wafuasi wao kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Kericho kila mtu yuko hapa, na tukielekea uchaguzi tupendane vile vile, kusikuwe na uhasama, tupige kura ya amani yenye mtu yeyote hata mwaga damu. Hiyo itakuwa furaha yangu.
Askofu wa jimbo Katoliki la Kericho Alfred Rotich amewataka wanasiasa kubadili mkondo wa siasa unaoshuhudiwa nchini, akiutaja kama mwelekeo unaotishia amani ya taifa. Kwa sasa tume hiyo inaendelea na mchakato wa kubaini maeneo yanayoathiriwa sana na matukio ya vurugu kaskazini mashariki mwa taifa, washiriki wakihusishwa katika kuunda mikakati ya kuikabili hali na kuhakikisha uchaguzi usiokuwa na ghasia. Wakio Mbogo, DW, Nakuru.